Mama mtu yani sio mpoje yani. Ujue wewe sio muelewa, wewe sio muelewa kabisa. Blaza nimekwambia akiondoka hizo furaha fresh taziendeleza. Wewe unajisahau wewe.
Yesu.
Ah, sogea.
Kwa hiyo kumbe unamuogopa brother yako.
Okay, hebu acha one. Sikuwa pressure. Mbona unakuwa hivyo mama tu, mbona sio muelewa lakini.
Yes, ndio.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna.
Najua. Unajua mimi sitaki kupata shida eh? Ushakuwa rafiki yangu sasa. Kwa lazima nijali kuhusu wewe.
Asante kipenzi.
Okay. Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Oh, mume wangu. Huyu ndo rafiki yangu yule niliyekuambia alinisaidia ile juzi nilipopata matatizo.
Ah, okay. Karibu sana.
Asante.
Na niseme asante kwa kumsaidia mke wangu.
Usijali, kawaida binadamu kusaidiana.
Okay, sawa. Haya, mke wangu, sasa dawa zile ambazo nimekufuatia ndio hizi hapa.
Asante.
Sasa Lisa, acha mimi nikuache bwana, si unajua shemeji kishakuja. Acha mimi niondoke, nitakuja siku nyingine.
Mbona mapema hivyo unakimbia?
Hamna bwana, si shemeji kaja, alafu sio vizuri.
Basi sawa, karibu sana na pia asante sana kwa kuja kuniona.
Nitakuja mpaka nichoke.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili,
Nisha,
lakini kwako mimi.
Nashangaa kukuona tena kwenye hii nyumba, wakati nakumbuka mara ya mwisho nilikwambia usije tena hapa.
Unajua unanifurahisha sana Mari. Hmm? Alafu mbona una wasiwasi? Kwani una jambo gani jingine jipya unataka kulifanya? Alafu sikiza nikwambie, sijakufuata wewe. Nishakwambia humu kuna mwenyeji wangu na mama mjengo wa hii nyumba. Kwa hiyo binti, pressure ya nini? Eh? Relax.
Nakujua vizuri sana Nisha. Sidhani kama umekuja kwa heri kwenye hii nyumba. Sasa sikia nikwambie, ukijaribu kugusa familia yangu kivyovyote vile, basi nitakufa na wewe.
Oh. Eh. Hey. Ha, unanipa sana raha Mariam. Kwa hiyo nataka kuniambia ndio umekuwa hivyo? Hmm? Umekuwa kweli? Basi ngoja tuone.
Na kuhakikishia, yaani kama utajaribu kuigusa familia yangu, hutoamini nitakachokifanya. Yaani lazima nitapotea na wewe.
Unasema utakufa na mimi? Kwa hiyo unataka kunidhihirishia kwamba umekuwa. Basi sasa ngoja tuone. Nataka niamini kama kweli umekuwa ama bado Lena, yaani mwanafunzi. Kuwa mpole Mariam. Vitendo kwanza mbichi. Bye.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu
Aro Sandra, Dondola ipo mikononi mwangu, nimeshampiga vya kutosha. Sasa nataka kujua nimuue au nimwache? Okay, sawa boss, haina shida.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto,
Simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.
Samahani, simu ya mteja uliyempigia haipatikani.
Kwani Dondola ana shida gani jamaa? Eh? Kwenye simu hapatikani. Leo siku ya tano kama sikosei, naenda wiki sasa. Simpati kwenye simu. Sijui ana shida gani. Sijui nitafanyaje sasa. Ah. Ngoja kwanza. Nitajua huko huko.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili.
Msogea bwana, mbona kama hivyo?
Unaogopa nini?
Blaza akija hapa kitukuta. Blaza karudia sababu kuronje kama hizi, blaza akija unadhani atafikiriaje? Sogea bwana.
Basi nibusu.
Yaani wewe sio una shida gani? Sogea mimi nipite stari.
Ndio hivi.
Kwani unatakaje au wewe unataka mimi nifukuze kazi eh? Una shida gani? Kwani mbona unaleta utoto mwingi? Blaza unadhani akija hapa kitukuta wawili kama hivi si ataleta ngorwaje? Na unakumbuka pale sebuleni alivyoongea ongea. Si unakumbuka alivyokuwa ananitemea shiti kama vile. Yaani yule mtu unaonekana kama mind. Kweli kwa hapa mimi natafutiwa sababu. Akinikuta hapa tena mimi nishafukuzwa kazi sina. Sogea.
Basi nibusu. Kama hutaki ngoja tukutwe hapa.
Unazingua ujue. Lisa unazingua ujue.
Nibusu.
Unaleta utoto ujue. Wewe kwani wewe unapenda blaza anaongea ongea kila wakati au?
Unakumbuka uliniahidi utanipa furaha? Ah. Alafu yaani mwenzako mimi nikikaa hapa, yaani nakumbuka tu ile juzi kuna vitu vilinijia kichwani, yaani tulikuwa tunafanya basi, sina ninachokielewa hapa. Kwa hiyo chagua unibusu mara ya pili au tukae hapa hapa tukutu.
Dama mtu yani wewe, si upoje yani? Ujue wewe sio muelewa, wewe sio muelewa kabisa. Blaza nimekwambia akiondoka hizo furaha fresh tutaziendeleza. Wewe unajisahau wewe.
Yesu.
Asogea.
Kwa hiyo kumbe unamuogopa brother yako.
Okay, hebu acha
Oh,
Mbona unakuwa hivyo mama mtu, mbona sio muelewa lakini.
yeah. Nililaumu kila usiku,
Nje msingie.
nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee.
Halo? Salama. Ametekwa? Alo? Alo? Alo, ametekwa na nani? Huyu atakuwa ni Sandra. Huyu ni Sandra kabisa. Yaani nilijua. Sawa.
Yaani sijui upoje wewe, uvumilivu huna. Wewe unakuwa hivyo wewe. Haya blaza tuseme ndo kaja hapa kaingia huko ndani inakuwaje? Eh? Unashindwa kuvumilia tu na muda mwingi yani wa kufanya hilo jambo. Blaza yupo tu leo, unashindwa kukaza leo. Ah, sikuwa bwana. Ah.
Lisa. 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 Hivi umenionea Lisa?
Eh?
Lisa umemuona?
Ah, Lisa huko hayupo. Sijui itakuwa yupo nje huko, itakuwa ameenda nje. Hayupo kabisa huko, yani hayupo. Itakuwa yupo nje. Mimi sijamuona huko.
Ah.
Haya.
Lisa.
Nenda. Yaani tatizo lake asikie, yani sijui upoje.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa.